Ndugu mtazamaji, kwa mara nyingine tena karibu kwenye Sauti za Raia na Siasa, na hapa unapoona tupo na Mheshimiwa John Mbadi ambaye ndio mgeni wetu siku ya leo, na ataweza tu kutusafirisha katika masuala nyeti, masuala mazito ambayo na kumba taifa letu la Kenya, hususan wakati huu wa mpito ambapo rais mpya wa tano, awamu ya tano, Rais William Ruto ameshika hatamu na anazidi kuendeleza taifa hili katika njia mbalimbali, na vile vile tukumbuke tu kwamba yapo mengi tu ambayo yanaendelea Jamhuri ya Kenya hivi sasa, na tunakukaribisha ndugu mtazamaji popote pale pawapo ulipo, tuweze kuandamana kama si sanjari basi mpororo hadi tamati ya kipindi hiki, na wewe pia uweze kutujuza unatutazama ukiwa wapi kupitia nambari ya rafa inayopita chini ya mshipi kwenye runinga yako hapo, kipindi kikiwa ni Raia Asubuhi na hili likiwa ni pote la Sauti za Raia na Siasa. Ndugu Mbadi, karibu kwenye kipindi.
Asante sana, asante sana Bwana Nyawada.
Naam.
Yes, niko mzima, nashukuru.
Uko mzima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu kwenye kipindi chetu likiwa ni joto la siasa. Yapo mambo tu, kumbuka tuliweza kuzungumzia wakati mmoja safari ya Mheshimiwa Rais Ruto eneo la Nyanza, na aliweza kukaribishwa kwa mikono miwili, akakaribishwa kwa mawili na matatu vile vile, kwa moyo mkunjufu kwa wakazi wale. Iko dhana kwamba pia kwamba Raila Odinga akiwa ng'ambo aliweza pia kushurutisha wale wafuasi wake waweze kumkaribisha Rais William Ruto tu kwa uzuri bila kuleta shida yoyote, na pia wapo wale ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni nguvu ya serikali kuweza kushawishi eneo la Nyanza kumkaribisha William Ruto kwa moyo mkunjufu bila kuleta bughudha yoyote. Labda tukianzia hapo, safari ya William Ruto katika eneo la Nyanza hadi akafika Bondo nyumbani kwa kina Raila Odinga, unaichukulia vipi ama unaona vipi? Ilikuwa na tija na tijara, ilikuwa na manufaa kwa wakazi wa Nyanza kwa jumla?
Bila shaka safari ya rais ilikuwa ni safari ambayo imefana sana, na mimi nashukuru sana Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa Azimio, ambaye aliweza kuzungumza na viongozi wa Nyanza, wale wamechaguliwa na wale hawajachaguliwa, wote kwa jumla wakakaribisha rais wetu mtukufu Rais Ruto kule Nyanza, na safari yake ilikuwa imefana kabisa. Alipoanza na Homa Bay akaingia Kisumu, hatimaye akamaliza na kule Siaya kule Bondo. Na ilifana kwa sababu ilituonesha sisi watu wa Nyanza ya kwamba hatuko peke yetu, hata tuko ndani ya serikali na tuko tayari kufanya kazi na serikali. Kwa hivyo ilikuwa imefana, sioni kama ilikuwa ni mbaya. Nashukuru sana kwa vile watu walijitokeza kwa wingi wakamkaribisha, hakukuwa na shida yoyote ambayo ilijitokeza pale. Yeah.
Nataka kuileta na mambo ambayo yanaibuka hivi sasa kwamba alipokwenda kule Nyanza William Ruto, wale magavana, wabunge, wawakilishi wa kike pamoja na wawakilishi wa wodi wote walimkumbatia vizuri, wakamkaribisha wakiwa na raha nyingi tu sana. Na hivi sasa tunaona kuna safari za wabunge ama viongozi wa Azimio kutoka katika eneo lile la Nyanza, hususan wanapokwenda kule Ikulu ya Rais kumtembelea Ruto. Yeye alikwenda Nyanza akawatembelea, walimkaribisha vizuri na hapakuwa na mazungumzo, hapakuwa na utata wowote. Lakini hivi sasa wale viongozi wanapokwenda kumtembelea katika makao yake kule Ikulu, kunakuwa na hoja mbalimbali ambazo zinazuiliwa, mpaka wengine sasa wanapigwa marufuku, wanaambiwa kama bwana, mtaenda Ikulu ya Rais bila kueleza chama ama bila idhini ya kiongozi wa chama, nyinyi mnapaswa kubanduliwa kwenye uongozi. Unaizungumzia vipi? Ni hali ya kwamba pengine Raila Odinga anapoteza nguvu zake za kisiasa ama ni mikakati ambayo anatumia William Ruto kuweza kurusha minofu kwa wale wana Azimio kuweza kuwaleta upande wa kwake?
Asante sana kwa swali kama hilo. Hiyo swali si rahisi, lakini nataka niseme ya kuwa safari ya Mheshimiwa Rais Ruto kule Nyanza, alikutana na wabunge na viongozi wa pale Nyanza kule Ikulu ya Kisumu.
Nakumbuka alipotoka kule Homa Bay walikuwa na kikao kikubwa sana jioni, na wakawa na dina pale State Lodge kule Kisumu.
Ikulu ya Kisumu.
Hapo kulikuwa na magavana, kulikuwa na watu tofauti tofauti, mpaka wabunge wote, na kila mbunge alipewa nafasi aeleze katika maeneo yake angependa nini ifanyike, angependa watu wake wafanyiwe nini na serikali kuu. Na Rais William Ruto aliwakumbatia wote akakubali ya kwamba tutashirikiana ili wananchi wapate huduma. So wale ambao walienda Ikulu baadaye kufuata, walikuwa wameenda kufuatilizia ile mazungumzo ambayo ilifanyika Kisumu. Kuna wale ambao walikuwa wanataka TVET, kuna wale walikuwa wanataka KMTC, kuna wale walikuwa kuna masuala ya maji, kuna wale walikuwa na masuala ya barabara na kadhalika, miradi mbalimbali. So ilikuwa ni ya kwamba wafuatilizie mambo kama haya Kisumu na kule Nairobi Ikulu. So kwenda kwao watu wote walikaribishwa waende waeleze sasa ni gani mnataka ifanyike kwanza, kwa sababu ilikuwa kuna orodha ya vitu kila mbunge alikuwa anataka, na vile mnajua miradi zote haziwezi kufanyika kwa mara moja. So mpaka tena watu waendelee na mjadala ya kwamba sasa ikawa tutapata kitita ya pesa fulani, tutaanza na gani? Kwa hivyo kwa mtazamo wangu, wapendwa, sioni kama kuna makosa yote ilifanyika hapo. Yaani makosa yote ilifanywa na wale wabunge ambao walienda Ikulu. Na vile vile sioni kama ilikuwa ni njia ya mtukufu rais kujaribu kushawishi wabunge wa eneo ya Luo Nyanza. La haza. Alikuwa hataki eti anawashawishi. Ilikuwa ni wao wanataka kufuatilizia yale maendeleo, sio maendeleo vile, yale maongezi, yale discussion, ile dialogue ilikuwa kule Ikulu na kule Kisumu, ndio walikuwa wanafanya follow up. So mimi nimesikia vyombo vya habari watu wakisema, oh, hawa watu wameenda kutafuta maendeleo Ikulu. La hasa, maendeleo ilikuwa wanafuatilizia yale yalikubaliana, yale yalizungumzwa kule Kisumu wakati wa safari au msafara wa mtukufu rais, ambaye ilikuwa ni jambo la maana sana. Kwa hivyo wale ambao wanawashtumu ya kwamba walifanya vibaya ni kama hawaelewi wanasema nini. Labda wako na jambo wengine hapo nyuma, lakini wanajificha, hawataki kujitokeza wazi watuambia kwamba shida yao kubwa iko wapi. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Huku Ikulu watu wameenda tofauti tofauti. Tumeona magavana wakienda Ikulu, tumeona gavana wa Kisii Simba Arati akiwa pale, tumeona gavana wa Kisumu akiwa pale, tumeona gavana wa Homa Bay akiwa pale, tumeona viongozi wenye tabaka mbalimbali wakiwa pale, lakini hawakuambiwa ya kwamba wamefanya makosa. Ningependa kuuliza Wakenya, ikiwa sisi Kenya tumepata uhuru na wabunge ni watu ambao wamechaguliwa na wananchi, na hawa wabunge wamechaguliwa kwa kura na wananchi, wakapewa mamlaka ya representation. Mbunge anapoenda Ikulu kujadili masuala ya maendeleo ya muundo msingi ya eneo yake, anafanya hiyo kwa niaba ya watu ambao walimchagua, afanyi kwa niaba ya chama. Kwa hivyo ningependa niseme ya kuwa inatakana tofautishe masuala ya chama na masuala ya maendeleo kwa wananchi. Hii ndio inaleta sasa watu wagongane hapa na pale. Lakini najua wakati hapa karibuni watu watakuja kuelewana. Yeah.
Okay, Bwana Mbadi, umezungumza vizuri kuhusiana na masuala hayo, lakini sasa kuna mshawasha kwamba wale wabunge ambao walitoka Nyanza kwenda Ikulu, sasa kuna uwezekano kwamba wanajikusanya pamoja, wanaunda kitu kama vuguvugu la kusema kwamba wao sasa wanampinga Raila Odinga. Sijui kama unaona ni hatima yao itakuwa vipi, labda chama kitaamua kwamba wabanduliwe sasa kwa sababu ya ushirikiano kama huu, ama unaona hatima ya siasa za Nyanza inachukua mkondo gani? Kumbuka tu kwamba William Ruto, Rais William Ruto ni kiongozi mwenye tajriba ya juu, ameweza kupitia mikono ya Mzee Moi, akapitia mikono ya Raila Odinga.
wakiwa ni viongozi ambao waliweza kumlea kisiasa. Amekuwa na Uhuru Kenyatta, vile vile alikuwa kwa serikali ya Mzee Kibaki kama waziri wa masuala ya kilimo, na amekuwa mbunge kwa kama mihula mitatu hivi kabla hajaingia pengine kuwa waziri. Amekuwa waziri mdogo, na sasa hivi alikuwa naibu wa rais kwa Uhuru Kenyatta, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo ni kiongozi shupavu, kiongozi ambaye ana mifumo yake ya kuweza kuhakikisha kwamba akitaka kusawazisha siasa katika eneo fulani anatumia mbinu mbalimbali. Na ziara yake ya kwenda Kisumu ilifana sana, na mkao unaosema ambao ulifanyika Ikulu ya Kisumu uliwaleta viongozi wa Nyanza pamoja na walizungumza. Na hili linaleta hatima gani ya siasa za Nyanza, ambapo CS Eliud Owalo sasa anaingia na niseme ni yeye ndo pengine waziri wa pekee ambaye ameteuliwa kutoka eneo la Nyanza kuwa katika baraza la mawaziri kwenye serikali ya William Ruto, na anazungumza na kufanya mambo ambayo yanaonyesha kwamba pengine kuna mwamko mpya, kuna hali ya fikra kubadilika katika eneo la Nyanza. Unaona kwamba hatima ya Raila Odinga katika eneo la Nyanza ni ipi?
Kwanza kabisa nashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuteua Waziri Eliud Owalo katika hiyo wadhifa ya IT na communication. Eliud Owalo amekuwa ni strategist ambaye amefanya kazi na mashirika mbalimbali na ni mtu ambaye anajua kitu inaitwa teamwork and resource mobilization. Unapoona Eliud anajaribu ku build bridges hapa na pale na viongozi ambao wanatoka maeneo ya Nyanza na Kenya kwa jumla, si ya kwamba wanapiga vita kinara ya Azimio Engineer Raila Amolo Odinga, la hasa. Ni watu tu, kuna kitu, kuna kasumba fulani bwana Joseph ambaye inatakana watu wetu wajue ya kwamba sisi watu wa Nyanza, hasa Luo Nyanza, kwa muda mrefu zaidi tumekuwa katika jela ndogo tu ya kwamba sisi lazima mambo ifanyike hivi. Hii ndio kitu inasumbua watu. Mimi sioni kama kuna vita ama kuna masuala fulani, ijapokuwa sasa tunasema sisi kama watu wa Nyanza, maendeleo katika maeneo ya Nyanza bado iko chini kabisa. Tumepewa serikali ya ugatuzi, tuko na Siaya County, tuko na Homa Bay, tuko na Migori na tuko na Kisumu. Na ukiangalia kule sehemu za Nyanza, watoto wengi bado wanakosa kuenda shule, barabara bado ni mbaya, hakuna maji, hakuna stima kwa maeneo mbalimbali na kadhalika, na vile vile mahospitali zetu pia hazina dawa. Ndiposa sasa Eliud Owalo waziri anajaribu kuambia, kushirikiana na viongozi wote wa Nyanza, waambie kwamba ikiwa tutashirikiana na serikali kuu, ikiwa tutapata kusensitize watu wetu wote, tuamke tushirikiane na serikali kuu na serikali ya ugatuzi pia, tuinue hali ya maisha ya watu wetu. Ndiposa hata jana waziri alikuwa na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o wakiongea mambo ya development ya Kisumu. Kwa hivyo hakuna eti watu wanataka kubadilisha hali ya siasa. Hali ya siasa ya Luo Nyanza imekuwa ni ya kwamba wao wamezoea kitu inaitwa opposition, upinzani, na hiyo kasumba ya upinzani ndio inatusumbua jamaa. Hiyo kasumba ya upinzani ndio kila ikionekana mtu amefanya, huyu anapinga. Raila Amolo Odinga ni baba yetu, ni kiongozi wetu, tunamheshimu sana na hatuna vita na Raila Amolo Odinga, na hakuna mtu Nyanza anaweza kudhubutu kuwa na vita na Raila Amolo Odinga, ijapokuwa vita watu wako nao, hata viongozi ambao sasa hivi unasikia wanatoka na mwamko mpya, wale ambao walienda State House, wao wako na haki ya kufanya hivyo. Kwa sababu gani wako na haki ya kufanya hivyo? Ni kwa sababu juzi walipoenda State House, mliona barua ndefu hivi imeandikwa na Secretary General wa ODM ya kwamba wao wametolewa kwa chama. Nimeona kule Bondo Mheshimiwa Gideon, ya Daktari Gideon Ochanda tayari amebanduliwa na wameenda kule game kujaribu kubandua Mheshimiwa Elisha Odhiambo.
Akuba na kadhalika na wengine. Na ninaona wananchi sasa wameamka na wajinga wamepungua sasa, kwa sababu wananchi, jana nilipokuwa natazama mkutano ambayo ilifanyika game, wakasema hakuna mabadiliko inafanywa kwa chama. Elisha ataendelea kuwa kiongozi wao wa game katika chama cha ODM, na wamekataa katakata, wao ndio wako na mamlaka. Na vile vile kule sehemu za Rongo imefanyika kule, wakina Tom Odege kule. So unakuta ya kwamba wananchi wanasema hawa viongozi wao ndio waliwachagua na waliwatuma. Vile mjuavyo ya kwamba mbunge ako na kazi tatu, ako na representation, ako na legislation na ako na oversight. Kitu ambayo naona inaleta mchanganyiko hapa sasa ni representation. Wakati mbunge ameenda Ikulu, ameenda kuwakilisha watu wake, na kama ni mradi, iwe ni barabara, iwe ni maji, iwe ni stima na kadhalika, ameenda kuomba kwa niaba ya wale ambao walimpigia kura. Hajaenda kuomba kwa niaba ya chama chake ambacho walimpatia nini, tikiti. Kitu chama kinaweza kufanya, na nimeona wameanza kufanya kule kwa seneti, naona walijaribu kufanya, na hiyo watafaulu kwa sababu ni haki ya chama. Ikiwa umetumia chama, tikiti ya chama fulani, ikiwa watakupatia mamlaka katika bunge ama seneti, ikiwa wewe labda ni mwenyekiti, wewe ni minority leader ama majority leader, whip na kadhalika, katika ile House Business Committee, wako na haki ya kukubandua na kukutoa pale kwa sababu umeenda kinyume ya maadili ya chama. Labda inaonyesha kwamba hujaheshimu leadership ya chama, kwa sababu kila chama iko na kapteni yake, iko na coach yake ambaye ni party leader. Wanaweza kushirikiana na secretariat, wakakuandikia barua ya kwamba wewe, wakaandikia speaker barua ya kwamba fulani na fulani sasa tunawa replace na fulani na fulani. Kwa hivyo sasa hiyo wanaweza kufanya hiyo bila upinzani yoyote. Na hata ningependa speaker wa seneti ambaye alipata ile barua atekeleze hayo, kwa sababu hiyo iko within their power. Lakini kusema ya kwamba tumetoa mtu kwa chama, unaweza kutoa mbunge kwa chama, lakini huwezi kumtoa kama mbunge wa eneo anawakilisha, kwa sababu alichaguliwa na wananchi. Wewe hukumchagua, wewe ulimpa tu tikiti. Kwa hivyo sasa mimi ningependa tu nikumbushe Secretary General wa chama ODM, Senator Edwin Sifuna ambaye pia ni wakili. Kuna mambo mengine wanafanya na sijui sisi ambao si mawakili tunaona tu kuna gaps, tunaona tu hapa ni blunder. Vitu kama hizo wacheni wabunge washirikiane na wengine, kwa sababu katika katiba kuna kitu inaitwa freedom of association. Association. Mbunge huwezi kumfunga mkono ukamwambia don't associate with so and so. The only thing you can do, unaweza kufanyia mbunge ni kuhakikisha kama hutaki associate na kuna cheo fulani katika bunge pale, unaweza kuondosha, kwa maana hizo vyeo pia viko na allowances. Unakuta uko na security, extra security, extra office officials wale ambao wako karibu na wewe, allowances pia ziko juu, magari pia zinakufuata hapa na pale, vitu kama hizo.
Magari.
Lakini wananchi ambao wamekupatia mamlaka, wao ndio wanaweza kukutoa katika hiyo kiti, sio chama.
Bwana Badi, nataka tuzungumzie ufaafu wa Eliud Owalo Nyanza kama tochi ya William Ruto. Unaona vipi kwamba tajriba yake akiwa kwamba aliwahi kufanya kazi na Raila Odinga na uzoefu wake wa masuala ya uwekezaji pamoja na masuala ya mawasiliano, unaona kwamba pengine yeye ni kiungo muhimu kwa kuhakikisha kwamba pengine miradi na mipango ya William Ruto Nyanza imeweza kufaulu, kufua dafu?
Naweza kukuambia bila kuogopa ni kwamba Mheshimiwa Rais wetu alifanya chaguo na alifanya kitu ya maana sana kumweka Owalo pale, kwa sababu Owalo ni a strategist. Owalo ni mtu ambaye ana believe katika kitu inaitwa kwa kimombo networking and collaboration.
Yule ni mtu ambaye ukiona kazi yake na vile amefanya kazi katika wizara shirika mbalimbali, anaweza kuleta watu wa Nyanza pamoja. Ndio sababu unaona ukitazama katika Facebook page yake kila wakati anajaribu kuconsult na viongozi mbalimbali ili wajue ya kwamba wanaendelea namna gani, what next. Na hiyo ndio maendeleo. Hatuwezi kusema, hawezi kukaa ofisini na hajajua watu wanataka nini. So what Eliud is now doing, especially Luo Nyanza, ni kuhakikisha kwamba amepata kitu inaitwa, anafanya kitu inaitwa needs diagnosis. What is it that the people of Nyanza want? Wanataka nini? Na katika hiyo hali serikali wanaweza kuingilia wapi? Serikali juu. Kwa sababu tuko na serikali mbili, serikali ya ugatuzi na serikali ya juu. Na Eliud ako katika serikali ya juu. Kwa hivyo yeye sasa is the pivot or the fulcrum kwa hapo ambapo sasa serikali ya ugatuzi na serikali ya juu katika Nyanza wanaweza kupinduka pale. Kwa hivyo yeye ndio sasa ni daraja. What is doing right now, anajaribu kujenga daraja kuhakikisha kwamba hata kama wewe uko mrengo hiyo, hiyo ni haki yako, lakini kwa ajili ya watu wetu, kwa ajili ya wananchi wa kawaida, kwa sababu mlisikia ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza inatazamia mambo inaitwa bottom up. Ni jinsi gani watu wa kawaida wataanza kufeel hii serikali, hasa eneo ya Luo Nyanza. Kwa nini Luo Nyanza? Kwa sababu Luo Nyanza ndio watu ambao walipiga nduru, wakalia, wakakosa kukula, wengine wakakosa kutazama runinga mpaka leo, kwa sababu the expectation was very high. Sasa Eliud anajaribu ku heal the wound na kuwaambia ya kwamba, kuwapatia hope na tumaini ya kwamba all is not lost. You can still be in the negotiation table. You can still get what is called services. You can get services hata kama mkupiga kura. And that is what is supposed to be done, and that is what is doing.
Na kwenye kidumbwedumbwe hiki cha kura ya uchaguzi kwenye mahakama ya upeo, Tom Ojienda alikuwa, Profesa Tom Ojienda alikuwa miongoni mwa wale mawakili shadidi waliokuwa upande wa Azimio.
Kabisa.
Utasema ni nini kimebadilika mara hii? Na ametoka Ikulu ya Rais na Mheshimiwa CS Owalo anakuja kuonana na gavana wa Kisumu. Sasa pana uwezekano wa kwamba Kisumu itacheza ngoma ya Kenya Kwanza.
La hasa. Haitakani tuangalie hiyo kisiasa namna hiyo ati itacheza ngoma ya Kenya Kwanza. Kisumu wanataka, watu wa Kisumu wanataka maendeleo. Watu wa Kisumu ni wa Kenya kama kawaida, wanataka huduma. Ukiona wanakutana na Profesa Anyang' Nyong'o ambaye ni governor wa Kisumu, wanazungumza na wanajadili masuala ya maendeleo ya eneo hiyo. Tom Ojienda profesa pia seneta wa Kisumu ni amekuwa very instrumental katika Azimio, na tuliona wakati hata wa ile kesi Supreme Court pale, wao ndio walikuwa mawakili ambao walifanya kazi zaidi, na hata tuliona wakina Jalango pia walibeba mpaka zile makaton, zile vitabu vingi hivi wakitoa kwa lori wakipeleka. Lakini asante ya punda ni mateke, watu wamesahau kukanyaga kwa Jalango na wakina profesa tu pale Ikulu imefanya yale mazuri wamekuwa wakifanya yote yamesahaulika, na wao sasa wanaitwa wasaliti, jambo ambalo ningependa tushtumu kwa hali ya juu, kwa sababu walipoenda pale walienda kuwakilisha watu wao. Kuna ma programs, kuna ma projects, kuna miradi mbalimbali ambao hao viongozi walienda kufuata kujua itakuwa namna gani. So ikiwa tutaishi nchi hii kama tunakuwa intimidated, blackmailed, itakuwa si mzuri. Kwa sababu gani? Tumeona viongozi wanaenda State House na watu wamenyamaza. Wakati mtu anaitwa mbunge ama seneta ameenda pale, kuna jambo fulani. Lau kuna jambo ya kibinafsi, pia wako na simu, wanaweza kupiga na wanaweza kuonana privately. Na ukiona watu wameenda State House vile walikuwa wanaongozwa na CS Owalo, it was an important agenda for the people of Nyanza. Haikukuwa ni individual Ati watu wanaenda kutafuta, vile naona wengine wanawaita tumbocrats, oh, watu ambao wana njaa. Lini watu kama Jalango wamekuwa na njaa? Jalango is a multimillionaire. Jalango is a rich person. Ukimuita wewe ambaye hata huna nyumba, hata huna mkokoteni, unamuita tumbocrat. Wakenya tunaenda wapi jamani? Ni kitu gani tumekosea wapi sisi? Nyanza ukiangalia vizuri.
Labda Bwana Mbadi nitakukata hapo kidogo, naashiriwa kwamba inabidi twende mapumziko mafupi.
Oh.
Tukirudi tutaanzia hapo hapo. Ndugu mtazamaji, kumbuka tu kwamba hii ni Raia Asubuhi na hili ni pote la Sauti za Raia na Siasa, na naye Mheshimiwa John Mbadi hapa tukizidi kuchakachua masuala ya siasa, hususan safari ya Mheshimiwa Ruto kule Nyanza na vile vile safari ya wabunge kwenda Ikulu ya Rais, pamoja na masuala mazima ya nguzo thabiti ya Kenya Kwanza katika eneo la Nyanza. Usibanduke, tunarudi muda usiokuwa mrefu. Karibu tena kwenye pote la pili, ndugu mtazamaji, ikiwa ni Raia Asubuhi, pote likiwa ni Sauti za Raia na Siasa. Na kama tulivyokuwa tukiendelea ni kwamba tunaye Mheshimiwa John Mbadi hapa ambaye ni mdadavuzi tu wa masuala haya ya siasa na elimu, vile vile amebobea na kutopea katika tasnia hii, kwa hivyo ana tajriba na uzoefu wa hali ya juu, na ndio maana tumemweka kwenye kiti moto kutusaidia tu kuchanganua masuala haya ambayo yanamhusu Mkenya yeyote yule popote pale pawapo alipo. Bwana Mbadi, tulikuwa tunazungumzia umuhimu wa bottom up katika eneo la Nyanza. Umezungumzia maendeleo. Je, hii ni njia mwafaka ambayo itawakwamua pengine kiuchumi kuweza kuhakikisha kwamba wamewekeza vilivyo kilimo, kwamba zaraa mazao ambayo wanakuza yanapata pengine kumea vizuri na kupata ile tunasema soko la haraka?
Bottom up itasaidia sana watu wa Nyanza, tukianza na masuala ya kilimo. Umesikia mtukufu Rais sasa amesema wakulima wote wasajiliwe, wapate mbegu, wapate fertilizer ama inaitwa wapate fertilizer, na wanapopata mbegu na fertilizer, unajua watakuwa na chakula, na chakula ikiwa iko hapo, kila mtu ako na raha. Na katika hiyo kuzalisha chakula pia watapata biashara.
Chakula.
Kuna watu watauza mazao mbalimbali na watapata kuinuliwa. Na hivyo ukiangalia hata hali ya elimu katika maeneo ya Nyanza, mimi saa zingine huwa nashangaa kabisa, na mimi nashangaa kweli Wakenya wenzangu. Nyanza sijawahi kiona kikao watu wanazungumza masuala ya elimu. Hata juzi matokeo, wanafunzi wanaenda kidato cha kwanza, watu wanaenda junior school, secondary school. Sijaona viongozi wa Nyanza wamekongamana pahali wakizungumza masuala ya elimu. Na elimu ndio inainua mtu kutoka chini ikapeleka juu. Hawajui nani amepita mtihani, nani amefanya hivyo. Hii mazungumzo kama hayo hakuna. Unakuta tu ni mambo na CDF ndio sasa hiyo peke yake. Lakini kuna hata hivi sasa hivi kuna wanafunzi wengi Nyanza ambao wamekosa karo. Hali ya ufukara maeneo ya Nyanza iko katika hali ya juu kwa sababu watu hawana pesa mfukoni. Hakuna biashara, hakuna viwanda Nyanza. Nyanza wako na maji pale na samaki ndani ya Victoria, Lake Victoria. Lakini hakuna cooling plant, hakuna market. Wale wavuvi ni wale wanatumia traditional methods of fishing. Masuala kama haya ndio inatakana sasa viongozi wa Nyanza wazungumze kwa ndani. Sio masuala ya mkutano ya hapa na pale kila wakati. Liliali mwanafunzi wa yatima hajaenda shule. Watu wanamaliza kidato cha 4 kule Nyanza. Hao watu wanatakana wapelekwe kwa TVET wapate skills. Sasa hivi biashara ambayo imenoga Kisumu, ukiwa Kisumu pikipiki ni nyingi, unaweza kudhani pikipiki ni inzi, pikipiki na baiskeli. Hiyo sio maendeleo. Tunataka mji iwe ni ya kwamba labda iko na magari, na vijana wetu ambao wamemaliza kidato cha 4 wajiunge na vyuo vikuu, na kama hawawezi kujiunga na vyuo vikuu wajiunge na other middle level colleges ili wapate skills ambayo inaweza kuwafanya wafit katika job market. Hatutaki watoto wetu Wawe ni ya kwamba wanapeleka tu pikipiki, ati hiyo ndio biashara. Kisumu tunataka Kikomi iwe revived ya cotton. Tunataka masuala ya mchele pale Ahero pale iwe ni big issue, watu wanazungumza. Tunataka mchele kule sehemu za Siaya kule, kule Kadege kule Dominion kule iwe revived. Tunataka masuala ya miwa iwe ni ndio watu wanazungumza, miwa ya kule Migori, miwa ya kule Ndhiwa, miwa ya kule Muhoroni na kadhalika.
Naam.
Hivyo ndio watu watakuwa wanainuliwa. Kwa hivyo katika hiyo masuala ya bottom up kuna mambo bado imelala Nyanza. Ndiposa unaona CS Owalo kila wakati akilala akiamka anafikiria ni jinsi gani tunaweza kukomboa watu wetu katika ile hali ya ufakara. Si ya kwamba watu wanajaribu kupimana nguvu na watu wengine. Masuala ya kupimana nguvu hiyo ni watu tu, ni wale busy bodies, watu ambao wako idle, ndio wanaona kila maendeleo ikiletwa, jambo ikifanywa, mkutano ikifanywa, oh jamani, hii mkutano wanafanya, wanataka kupimana nguvu. Raila Amolo Odinga is a brand in Kenya. Is a respected leader, undisputed kingpin. Sisi ambao tunatoka huko nyuma, viongozi kama vile Eliud na viongozi wengine, wao wanajaribu tu kutoa watu wetu taka kwa masikio ili watoke kwa usingizi, waamke, ili watoto wetu kesho wawe wameendelea.
Naam. Sadakta, sadakta kabisa Bwana Mbadi, na tunataka tushikanishe hayo umeyazungumzia na umezua swala la Nyanza, hawajazungumzia masuala ya elimu, matokeo ya mtihani wa kidato cha nne. Hayo pia yanafanyika hata mwambao wa Pwani. Hatujaona pengine Pwani kwamba wadau wa elimu wamekongamana kuweza kutathmini matokeo yalikuwa vipi na shida iko wapi. Unaona changamoto kubwa ni ipi?
Asante sana. Hapa maeneo ya Pwani kwanza nasikitika kabisa. Tulipata matokeo ya form 4 ya KCSE na tukashikitika kabisa ya kwamba wachache sana wamefuzu kujiunga na chuo kikuu.
Naam.
Wachache sana walipata alama ya cha ama C+ ambayo inaweza kuwafanya waende chuo kikuu. Unakuta ya kwamba shule ya kwanza ya umma ilikuwa ni Mama Ngina Girls, which is a national school, ikifuatwa kwa karibu na Shimo la Tewa Boys High School, which is also a national school. Alafu sana unakuta namba tatu, the third school ni St. Charles Lwanga Secondary School, which is a sub-county school. Na tunajiuliza Star of the Sea, which is an extra county school, iko wapi? Mama Ngina iko wapi? Aldina iko wapi? Chudadei iko wapi? Hamisi iko wapi? Kule Moi Forces iko wapi? Sacred Heart iko wapi? Hizi shule ziko wapi? Kuna donda sugu, kuna swala ambayo inatakana watu wazungumze. Lakini ukweli wa mambo, Bwana Joseph, labda siku nyingine tuzungumze kwa kindani, kwa sababu kuna kitu inafanya elimu katika maeneo ya pwani iwe iko chini na wadau wataki kuzungumza.
Naam.
Nimesikia juzi mheshimiwa mbunge wa Mvita ametengeneza jopo ya watu 10 ya kujaribu kuangalia ni shida iko wapi. Nataka niwaambie hiyo joto kwa haraka kabisa. Shida kwanza iko kwa walimu ambao
Hawana motisha.
hawana motisha na vile vile hawataki kufanya kazi. Nimefanya utafiti kidogo hapa pwani, hata kumaliza syllabus walimu hawamalizi syllabus. Nataka na imalizwe mapema ili walimu wapate nafasi ya kufanya revision na watoto wazoee mtihani. Hiyo kitu haifanyiki, na hapa tumenyamaza tu. La pili, hatuna role models hapa pwani, role models hakuna. Unakuta mtu amedrop darasa la tatu la tano na kuna magari 10, ako na manyumba amenunua. Wengine wameenda Qatar, amerudi, ako na manyumba na siblings wake hawaoni haja ya elimu. So these are the things that tukipata another platform tunaweza kuongea kwa kindani kabisa.
Naam.
Na kwa hivyo hali ya elimu katika maeneo ya Mombasa na pwani kwa jumla bado haijaridhisha, kwa sababu shule nyingi sana hata kupata alama ya C peke yake, C plain, E ndio nyingi. Unakuta shule iko na E, E, E kama 80 na walimu bado wanatembea tu, tena wanajiita walimu. Ningependa kusema walimu waamke. Kama wataki kuwa walimu, wajiunge na watu ambao wanapeleka pikipiki.
Usiwe ya kwamba wewe ni mwalimu na huwezi kumaliza syllabus.
Najua na kutonesha, maanake wewe ni mtaalamu, umekuwa kwa uwanda huu wa elimu kwa muda mrefu, na tukianza kuongea mambo ya elimu hapa kipindi chote kitageuka masuala ya elimu. Kwa hivyo hilo tutalipa muda, japo ipo haja, kuna vigezo, labda tuseme motisha umezungumzia, tuseme pengine mitihani ya mara kwa mara ya kujipima nguvu,
Na hata wazazi pia wamezembea.
kumaliza silabasi vile unavyozungumzia, wazazi pia kujumuika katika masuala ya elimu ya watoto wao pia imekuwa shida.
Hakuna.
Ule umoja pengine labda tuseme hamasa, kutiwa hamasa na pengine kaunti zinazotia fora vizuri, labda ni mambo ambayo yamekosekana, zile benchmarking haziko siku hizi, labda hayo ndio mambo ambayo yanachangia elimu kudorora, lakini hayo tutakuja kuyajadili kwenye kipindi kijacho ambacho tutakipa muda tu wa kutosha kuzungumzia masuala ya elimu. Kwa haraka kidogo nilitaka tuzungumzie labda masuala ya maandamano ya Azimio. Sijui unaona haya yanapeleka taifa wapi kwa sasa? Pana haja ya maandamano miezi 6-7 baada ya matangazo ya kura ya rais na pengine kuweza kuamuliwa pia na mahakama ya upeo kwamba William Ruto ni rais.
Wacha nikukosoe kidogo, wacha tusije tukaita maandamano. Hawa watu wetu wa Azimio wanafanya mkutano na wamefanya mkutano sahihi zaidi ya 10. Ile najua leo labda wako wapi, wako Kakamega, juzi walikuwa Kisumu, walitoka Kisii, wamekuwa Kamkunji, wameenda whatever, wamekuwa mpaka Machakos, which is healthy kwa sababu katiba imekubali mkutano assemblies kama hizo ili wanajieleza. Lakini swala nyeti ni ya kwamba inatupeleka wapi? Mwisho ya kwisha hizo mkutano zote zinatupeleka wapi? Mimi ningependa kuongea kama Mkenya, watu wangezungumza, watu wa makanisa, the religious bodies wangekaa chini na hao viongozi, ungekuwa na watu wakawaleta pamoja, watu wakazungumza, wajua kwamba shida iko wapi na tunaelekea wapi. Na kufanya mkutano kama hizo, kufanya vijana wakose kuenda kibarua, watu wamejaa kwa kiwanja, mtu amevuta bangi na anapiga kelele, alafu baadaye anarudi kwake analala njaa. Mimi naona hiyo kitu hakuna pali inatupeleka.
Lakini kuna hoja anasema Raila Odinga kwamba amepata ile dosa ya kwamba yeye alishinda kwa kura milioni 8 na anataka ushindi wake uweze kubadilishwa kwenye mahakama ya wananchi. Sasa hataki kwenda mahakamani manake Supreme Court iliamua. Sasa yeye anataka wazungumze na Wakenya kwamba watakomboa demokrasia nchini Kenya vipi?
Acha. Wacha nikwambie kwa Kiswahili, japokuwa wanajipatia shughuli. Sababu wacha niwaambie wanajipatia shughuli. Kwa sababu gani wanajipatia shughuli? Kama hiyo ni koti ya wananchi, utembee hivyo kisha baadaye what happens? Wananchi hawawezi kuenda mpaka kwa Ikulu wakatoa Rais William Ruto. Ni mazungumzo ya viongozi ndio yanaweza kufanya hii yote. Mimi nawacha niwaambie, japokuwa wanasema na kila wakati wanasema hawataki handshake. Hizi ni mkutano ambazo mwisho wa kwisha ni handshake, ni watu hawaelewane, kisha baadaye watu kila mtu apate
Mkate wake.
mkate wake ama apate cheo chake. Mimi ningependa tu tuseme ya kwamba watu waendelee na mkutano, which is healthy, na hata iwe ni maombi awe ni nini, hiyo dosia yake mwisho ya kwisha ya kwamba watu bado wataketi waongee from all political divide. Sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa kawaida, kwa sasa tunataka tujue watoto wetu wanaenda shule, tuko na maji safi, tuko na stima, tuko na barabara, hospitali kuna dawa na kadhalika, na tuko na chakula.
Naam.
Those are the pertinent issues that we want to be addressed. Japokuwa Azimio wanajaribu kusema kuna hali ya maisha imekuwa ngumu, lakini sasa is that the right way? Is it the best way to address our issues? Ni kufanya mkutano. Wewe umesema ni maandamano, si maandamano, kwa maana hawajaandamana, wamefanya wanakongamana,
Wanakongamana, yani mashauriano.
wanakongamana, lakini as much as wanakongamana, kitu ambayo ningependa niseme Bwana Joseph, kwa heshima na taadhima, nimetazama mkutano ya hawa watu wetu, kila wanapoenda hawabadilishi style. Yenye imesemekana Kisii ndio inaenda inasemekana Kisumu, ndio inasemekana Kakamega, ndio Italetwa mpaka huko Mombasa, na wenye wameongea the same same speakers and the same same message ndio inapelekwa. Mnanielewa? Sasa wanafanya dialogue ama wao wanaongelesha watu? Hiyo ndio swala kuu. Kwa maana kama ingekuwa ni watu mwananchi wa kawaida anashirikishwa, anakuwa incorporated katika hiyo mazungumzo, ingekuwa tunaona bodaboda pia anaongea, mama mwingine pia anaongea, mzee fulani pia anaongea, mlemavu fulani pia anaongea, lakini pale tunaona tu viongozi ambao wanaandamana na kiongozi wetu wa Azimio Raila Amolo Odinga ni wale wale, na inakuwa wanashutumu serikali.
Naam.
Na hiyo kitu wangefanya katika memorandum wakapeana na watu wakajua. There are so many ways, lakini hiyo mambo ya kuzungumza tu pamoja na watu kucheza cheza na kila mtu anaongea anaongea anaongea, wacha waendelee, lakini mwisho wa kwisha watu watakuwa na handshake, na wanasema hatutaki handshake. Kwa nini hawataki handshake?
Na William Ruto
Handshake means peace, si ndio?
Naam.
At the end of the day wanataka peace, watu waelewane. Sasa mtu akipanda jukwaa anasema hataki handshake, anataka vita. Wataka vita, wataka nini? Wewe hutaki handshake, wataka vita, na vita inaweza kuleta mkate kwa meza. Those are the big questions.
Nafikiri
Those are the issues that we should address.
Bwana Mbadi, rais wa awamu ya tano William Ruto amezungumzia suala la kwamba yeye pia hataki mambo ya handshake. Na wewe unasema ni kwamba pana uwezekano handshake ikatokea baadaye, maanake hiyo ndio italeta amani.
Acha niwaambie, kuna ya kwamba wataki mambo ya handshake. They need collaboration, they need partnership, they need dialogue, and the word handshake has been misquoted and misunderstood. To me, handshake ni peace, ni amani. Hiyo ndio handshake, ni truce, ya kwamba tuache vita, tuongee.
Na truce. Tuache matusi.
But some people tend to think ya kwamba handshake ni ya kwamba sasa unaingia kwa serikali. Umenielewa? Kila mtu ameingia kwa serikali. Hapana, tunataka watu waelewane polepole. Hiyo kuingia kwa serikali ni polepole, na hata kama ni watu wanaingia kwa serikali, it has to begin with peace.
Naam.
Na sasa mtukufu Rais hawezi kusema kwamba hataki peace, anataka peace. Na hata Raila pia anataka peace, na sisi Wakenya kwa jumla tunataka peace.
Naam.
Sisi sote tunataka amani.
Amani.
Amani ndio tunataka hapa nchini Kenya, ili tuishi kwa pamoja pasipo na mambo na ukabila na tofauti ya kisiasa.
Naam. Asante sana. Basi tunaelekea mwisho mwisho. Bwana Mbadi, utazungumzia vipi hili swala la hawa cabinet administrative secretaries hao ambao tayari wamekuwa shortlisted? Unaona kwamba huenda eneo la Nyanza likajipatia tena pengine CS moja?
Wanaweza kupata kwa sababu nimeona hiyo orodha ya wale wamekuwa shortlisted tayari. Aliyekuwa gavana wa Nairobi, wa Daktari Evans Kidero ambaye pia aligombea gavana kule Homa Bay, naona jina lake liko pale kama ako shortlisted. Aliyekuwa seneta wa Kisumu wa Mheshimiwa Outa, pia naona jina lake liko pale.
Naam.
Aliyekuwa mbunge wa Rarieda ambaye pia ni candidate ambaye alikuwa mgombea kiti ya ugavana wa Siaya, Engineer Nicholas Gumbo pia jina lake liko pale, na watu wengine. Kwa hivyo watu wa Nyanza sioni kama watabaki bila kitu, watapata kitu, na wakipata pia ni raha kwetu sisi, kwa sababu hatukupigia hii serikali ya kura, lakini tuko na CS Owalo, tuko na PS Omolo, tuko na PS Kombudo, na sasa tunapata CS kama watatu hivi.
Naam.
We are good to go and we are waiting for more and we are part and parcel of Kenya. Na mimi nataka nishukuru sana Mheshimiwa President William Ruto, anajaribu kuleta kila mtu pamoja, na hiyo ndio tunasema. Na niongee tu kidogo, juzi nasikia naibu rais anasema eti Kenya Kwanza is a company limited. Basi hiyo labda watu hawakumuelewa, labda alikuwa anamaanisha ya kwamba labda wenye walikuwa wamefanya kazi zaidi kwanza wapewe nafasi ndio wengine pia wawe considered.
Nafasi Naam, naam.
Na ni kweli Ikiwa leo mimi niende Tanzania, mi nataka kazi pale, niende kwa rais wa Tanzania, Her Excellency Suluhu, niende pale nataka kuwa waziri. Kwanza anasema mimi ni nani? Who am I? I will have to introduce myself. Nilichangia kivipi? Unanielewa? Sasa wakati hawa pia wakisema kwamba tunataka hii serikali tu, wakati tunapeana wadhifa tunataka tujue ni wakina nani tumetembea nao, which is also good and healthy.
Lakini Bwana Mbadi, hayo ni ya kuzungumzwa kweli ama hayo ni ya kuwekwa tu chini ya kapu? Hata kama nafasi inatolewa kulingana na jinsi mlivyoungwa mkono, lakini si mambo ya kuzungumzwa, manake huu ni umoja wa taifa. Naibu rais ni chini ya urais wa Jamhuri ya Kenya na ni kama nguzo ya kudhibiti taifa, nguzo ya umoja. Kwa hivyo anapozungumza kwamba hizi nafasi tutazitoa kulingana na jinsi tuliungwa mkono, nafikiri ni jambo ambalo pia linaleta
Labda hapo amekosea, lakini that is the normal practice.
alafu itokee kama kwenye CS hapa, CAS hao ambao wamekuwa shortlisted, itokee kwamba kuna eneo moja limepata wengi na kuna eneo fulani limetengwa ama kuna watu kutoka eneo fulani hawajachukuliwa, yakawa pia yanaendana sawa na matamshi ya naibu rais kwamba wale ambao walituunga mkono tutawajali kwanza, wale ambao kufanya kazi na sisi baadaye.
Hata magavana hata
Unaona kwamba taifa liko na umoja
hapo hapo pia alikosea kidogo, lakini hali ukweli wa mambo ni ya kwamba hata Biblia wanasema utavuna penye ulichovuna, ulichopanda nini, utavuna ulichopanda.
tulichopanda.
Don't expect kuenda pahali ambapo hukuweka mbegu yoyote. Katika siasa lazima ujue Bwana Joseph ya kwamba kuna siasa, kuna watu ambao wanatafuta kura kwa jukwaa, kuna watu ni strategist wako tu kwa maofisi wakichora strategy, kuna watu wanatukana watu, kuna wengine wanaandika kwa mtandao, kuna wengine wao wanatoa pesa, wanafadhili wanasiasa. Kwa hivyo unapoona mtu jina lake liko pale, wewe mtu wa kawaida huwezi kujua kwa nini jina lake liko pale. Hujui alitumia pesa ngapi kuunda hiyo serikali, hujui yeye alitafuta kura kiasi gani.
Naam.
Kwa hivyo wacha tunyamaze tuone, kwa sababu hata ile serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto mambo ilikuwa ni hivyo hivyo.
Naam.
Hata ile serikali zingine za Kibaki na Raila Amolo Odinga, ile ya coalition government ilikuwa ni hivyo. Serikali ya Moi ilikuwa ni hivyo hivyo, kwa hivyo tusije tukajifanya kwamba sisi ni wageni hapa Kenya, we are new in Jerusalem, na chenye inafanyika sasa sisi ni new in Jerusalem kama wale ambao walikuwa wanaongea.
Kwamba ulileta nini kwenye meza?
Ulileta nini? Wacha tuone. Ile kitu ningependa kuambia naibu rais ya kwamba wacha kila mtu, wakina mama, vijana, walemavu kutoka kila sehemu wawe considered.
Naam. Naam.
And they should be considered, sio kwamba wanajua mtu fulani, kwamba wamequalify katika hizo mahali.
Naam.
Yeah.
Naambiwa muda unazidi kuyoyoma Bwana Mbadi, labda tukimalizia tu, mawaziri katika gatuzi hili la Mombasa umechujwa hapo jana na chief officers, sijui tutarajie nini sasa?
Tunatarajia kwamba waapishwe vile wamechujwa. Mimi naona wote wanaenda kuapishwa, hakuna yule ambaye ataangushwa. Na mimi nashukuru sana gavana wetu Swamad Sharif Nassir anaendelea kufanya kazi, na hawa ndio watamsaidia kupeleka gurudumu ya Mombasa mbele.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi tunatarajia mengi kutoka kwao, tunatarajia a lot, na hatuna tashwishi, watachapa kazi.
Naam.
Kama kuna mtu atasembea, tutaongea. Kwa sasa pongezi kwao, we wish them all the best. Wakiapishwa wachape kazi, wananchi wa Mombasa wapate huduma.
Naam.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji, popote pale pawapo, basi umekuwa ukitazama Raia Asubuhi na hususan pote la Sauti za Raia na Siasa, na nimekuwa naye mgeni wangu hapa hii leo Mheshimiwa John Mbadi, na ameweza kutusaidia. Kumbuka tu kwamba yeye ni mtaalamu na mtaalamidhi katika masuala haya ya siasa, na vile vile ni bwana mmoja aliyebobea kwenye tasnia ya ualimu, amekuwa mwalimu kwa muda mrefu. Kwa hivyo masuala ya elimu basi anayapa kipaumbele na anayafahamu vizuri sana, na ameweza kutusaidia pakubwa kuweza kuchakachua masuala haya ambayo leo tuliweza kuyaweka kwenye midani. Wewe ndugu mtazamaji, popote pale pawapo ulipo, umekuwa wa maana sana. Asante sana kwa kuwa nasi tulipoanza hadi tamati ya kipindi hiki. Sasa basi tukutane wakati mwingine papa hapa ndani ya runinga ya Raia.